Mpenzi msikilizaji wa www.midundoradio.co.tz, bado tupo tena bana, ikiwa sasa hivi ni saa 5 na dakika 40 tokea tulipoanza wote show mida ya saa 3 kamili za asubuhi. Bado bana sijakutupa na imani kabisa, bado hujaniacha bana, bado tunalisongesha wote mpaka ile mida ya 6 kamili za mchana. Of course kipindi hewani ni Utamaduni Express ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia 3:30 mpaka 6 kamili za jioni, za mchana. Of course timu ya watu wawili humu ndani inazungumzia MC Alan Sol pamoja na mimi Francis Ayubu Chobo ambao unaweza kaniita Mswahili wa kawaida. Of course bado tupo, lakini bila kusahau tunapewa nguvu kubwa sana na Kosana Ahabu ambao wao wameweza kutushika mkono kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuhakikisha tunasikilizana kwa uzuri kabisa tokea pale ambapo ulipo wewe unatusikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz bana. Lakini yes bana, bango lilikuwa kubwa sana tokea jana, tulikuwa tunakuhabarisha tunakwambia kwamba leo kutakuwa na kitu ambacho tutakifanya hapa ndani, na nilikwambia kwamba leo tutakuwa na mgeni, tutakuja kuzungumzia pia kuhusiana na uweledi katika fani na kutafuta fursa kwa upande wa vijana pia of course. Lakini humu ndani tupo na moja kati ya wale wageni ambao tulikwambia leo tutakuwa nao. Of course mimi nisiwe muongeaji sana wala nisimtambulishe mimi kwa sababu yeye yupo, atajitambulisha alafu atakwambia anafanya issue gani, alafu kila kitu kitakuwa poa kabisa kupitia hapa hapa Midundo Radio. Yes bana, inakuwaje mzazi?
Salama kabisa. Safi.
Karibu sana.
Shukran sana, shukran sana. Yes.
Sauti ya Simba, sauti ya kibabe mwanangu.
Zito, sauti zito wenyewe.
Nzito.
Yes.
Okay, sawa, karibu. Unajua mimi naweza nikawa nakufahamu, lakini mpenzi msikilizaji ambaye anasikiliza sasa hivi Utamaduni Express anataka kukufahamu zaidi.
Yes, kwa jina ambalo limeandikwa katika pasipoti yangu ya kusafiriwa naitwa MC. Naitwa Mutatina Lawton Oswald. Na jina la kutafutia ugari mjini naitwa MCMUTATINA, eh? Almaarufu Kioma wenyewe wananiita.
Kioma.
Yes, ya chuma chakula.
Mwanangu unamfahamu kwa sababu sio shughuli zako hizi mwanangu, sio?
Eh?
Ah, huyu mweledi kwa sasa unaona kwanza wazima. Ah, zingatia kodi.
Najua, yani unajua mimi sijapata, ndio maana sijapata shaka kuhusu hilo kwa sababu nilivyoona kala hizi kodi ndio ile toka una suti sio ndio nini.
Zingatia kodi. Eh, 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 eh.
Kuna mavazi ambayo unakuonaga wewe unakula mwanangu.
Mambo ya bosi ya mboka.
Kuna kile bosi ambayo kwa oh, unajiona naye kwanza wewe?
Ah, huyu ndugu yangu lakini pia mwanafani mwenzangu.
Mwanafani.
Na ndio maana leo kwenye Utamaduni Express tukasema sio mbaya, ni Thursday, ni Alhamisi fani tulivu. Hem, tuwaletee watu namna ya kujua Jumatano, bwana we.
Jumatano. Jumatano.
Hatari.
Mambo mengi.
Jumatano ilikuwa jana, leo ni Alhamisi.
Leo Alhamisi?
Mambo mengi wewe. Chobo ulilala wapi?
Oa, leo Alhamisi?
Mutatina, huyu kijana amelala wapi? Wewe umelala wapi?
Ah, Thursday sawa, sawa bana.
Jio, kijana amelala wapi?
Unajua?
Tuanzie hapo.
Naomba baadaye tuanze kusearch location yake.
Unajua ngoja. Unajua wewe umekuja na mabegi, unajua umekuja na mabegi kama unahama, kwa hiyo ukaniaminisha kwamba leo umeniamini Jumatano of course.
Ah.
Kumradhi bwana, leo ni siku ya Alhamisi of course, siku ya tarehe 5.
Culture Thursday.
Sasa sawa bwana, tuendelee na bwana MC. Achana wewe bwana, mimi sikutaki.
Eh.
Wewe bwana sikutaki bwana. Najua tukianza kuongea sasa hivi hatutamaliza.
Eh.
Twende kwako MC, sawa.
Kwako Mutatina.
Unajua kila kitu ambacho tunafanya kuna kuwa na changamoto, na mimi nataka nijue kitu gani ambacho kilikusukuma pia kuingia kwenye MC kwanza, unajua kwa sababu unajua MC bwana da bwana kusimama mbele ya watu 100 alafu kuanza kuongea bwana, unajua bwana hatari sana.
Balaa.
Ilikuwaje mzazi?
Cha kwanza kabisa kitu ambacho kilinifanya nifike sehemu kama hiyo ama kwenye kuingia kwenye tasnia ya UMC, naweza nikasema wanasema kizuri hakijioni, yani hauwezi ukajiona wewe mwenyewe typically, unaona. Kuna mtu mmoja ambaye naweza nikamuita au ni linguistic kutoka pale University of Dar es Salaam, anaitwa Mr. Mdukula Paulo. Wakati nachukua certificate ya sheria pale University of Dar es Salaam mwaka 2011, 2011, alikuwa anafundisha somo la language kama sijakosea. Huyo alinipa kabisa, akaniambia wewe ni bonge la public speaker. Nikamwambia kwa nini? Akasema naona kitu ndani yako. Nikasema sawa. Nakumbuka kuna siku ilikuwa ni Jumamosi fulani, kulikuwa na event ya Wachina. Sasa katika darasani kwetu akakosekana mtu wa kuweza kwenda kuongea pale mbele. Direct Mr. Mdukula akasema hapana, Mtu wa kuifanya hii kazi ni wewe. Unaweza ukaliwakilisha darasa na ukawakilisha kozi husika. Basi nikashika maiki tukiwa ndani ya ukumbi pale wa Mwalimu Nyerere na mimi Nkrumah kabisa kosea, yes.
Nkrumah Hall.
Nkrumah, yes, Nkrumah Hall. Tukaingia pale nikaliwakilisha darasa vizuri. Basi toka siku hiyo akanibrace, akanambia unaweza kuendelea na kazi ya public speaking. Kwa hiyo toka siku hiyo nikawa naishi naenda nayo, naenda nayo, naenda nayo, lakini katikati kabisa mbele siwezi kuacha kumshukuru. Wakati namalizia, wakati naendelea tena na kozi ya sheria, diploma nasoma ya Teofilo Kisanji, nikakutana na baba wa mababa, mimi namuita mkufunzi. Huyu sio mwingine tu MC Sungula. Sungula naye akasema hapana, ndugu yangu, mimi nimeona kitu ndani yako. Kwa nini tusifanye hiki kitu? Kwa nini usiwe serious? Kwa sababu unaona sasa hivi unafanya for fun. Kwa nini tusifanye kitu kwa ajili ya kuweza kufanya kuwa kama sehemu ya ajira, kuwa kama sehemu ya kujitafutia kipato? Nikasema yes, tunaweza tukafanya. Basi toka mwaka 2015 nikawa rasmi nimejikita kwenye hizo shughuli, huku nasoma shule yangu, huku niko kwenye shughuli nzima za ushereheshaji.
Ah, umesoma pale Teofili Kisanji au sio?
Yes, nimesoma.
Mbeya hiyo.
Yeah, yes, yeah, no.
Bwana, mwaka gani hiyo ilikuwa? Kwa sababu unajua pale tumepita watu wengi bana.
Yes, sasa kwa mimi kidogo nimesoma campus ya Dar es Salaam. Yes, nimesoma Dar es Salaam.
Ah, pale nani Eh.
Baada ya hapo nikaenda kusoma chuo kikuu huria hapo Open University Dar es Salaam, na ndipo nilipomaliza degree yangu ya sheria hapo. Kwa hiyo yes.
Okay, sawa. Sasa unajua unajua MC, mimi nataka nijue labda unajua kuna zile gharama ambazo da bwana hivi mnaangalia nini mpaka mtu au kuna kitu ambacho mmekiweka, kuna gharama maalum kwamba nikienda kwenye harusi mimi bwana, hii harusi bana, kutokana na the way mshikaji jinsi alivyo huyu bwana, mimi nataka milioni 3 hapa, au kila mtu inakuwa sawa bei moja, au kuna bei ambazo mmeweka au inakuwaje hapo?
Kiukweli naweza nikaliweka wazi hili ni kwamba unajua kila kazi zina ethics zake. Kwa hiyo cha kuweza kusema ni kwamba unajua tusimwage mchele kwenye kuku wengi.
Kwenye kuku wengi.
Nje wewe mwenyewe anaelewa.
Nishajua. Unajua nini?
Sisi ndo tulivyo.
Ngoja kwanza wewe mwenyewe. Ngoja kwanza, unajua nini?
Yes.
Hapa nyinyi mmekutana, unajua. Sasa inawezekana ukiongea bwana mimi dau langu milioni 5, milioni ngapi, alafu mwangu bwana mimi nafanya hadi ya 50,000 mwangu utanicheka.
Eh, eh.
Okay, sawa, lakini unajua sasa hivi wewe ni moja kati ya vijana ambao wameenda shule, wasomi pia.
Yes, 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 yes.
Sasa kwani nataka nijue la ina maana kwenye UMC ndo ajira ambayo ipo sasa hivi rasmi, hakuna kitu kingine ambacho unakifanya tofauti na hiyo?
Yes, kwa upande wangu kitu ambacho sasa hivi kiko kipaumbele zaidi ni kujiajiri. Nimefocus sana kwenye kujiajiri kwa sababu hata plan zangu hata mwezi wa 9 hapo napoenda law school ni kwamba nitakuwa tu mwanasheria wa kujitegemea na sio kujiajiri tena. Ila sasa hivi nimefocus sana kwenye kazi zangu za ushereheshaji na Mungu akibless kadri siku zinavyoenda mbele tena ni kufungua kampuni kabisa. Ila sasa hivi tu tunatumia my username na ni vitu kidogo kama vile, lakini kikubwa tu ni kufungua kampuni na ikiwezekana hata na mimi nyuma yangu kuwe kuna watu kabisa, kwa sababu unasema panapo mtu mmoja lazima kuna 10 nyuma. Kwa hiyo sasa lengo ni kuweza kulifanya hilo.
Mutatina, umezungumza hapo na kwa uzuri na nafahamu wana Afrika Mashariki ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia wavuti wetu wa www.radio.co.tz wanataka kufahamu kwenye mada yetu tuliyoandikia leo kwenye Mtakata Live tutazungumzia uweledi hasa hasa wa fani na kwa sababu wewe ni mwanasheria lakini ukiwa mbobezi wa masuala haya ya ushereheshaji,
Mwanafani.
Yes, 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 yes.
mwanafani sasa, hebu nipe uzoefu wako ama wapi watu wanakosea wapi kwenye professionalism ama uweledi wa wafani husika.
Yes. Asante Mr. Joel.
Naam, naam.
Yes. Unajua kama nilivyosema hapo mwanzo, kila kazi zina ethics zake. Tukienda kwenye upande wa madoctors, tukienda kwenye upande wa wanasheria kama nilivyosema hapo mwanzo, kila kazi ina ethics zake. Sasa kwenye upande wa ushereheshaji nako pia kuna ethics zake. Ethics ya kwanza ya kazi ya ushereheshaji ni ya kwanza kabisa ni uaminifu. Ya kwanza kabisa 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 ni uaminifu. Alafu ya pili ni suala zima la kuwa tayari, ya kuwa tayari kumhudumia mteja, kumsikiliza client wako ili na mambo mengine yaweze kwenda. Sasa nimesema nashukuru sana mada ya leo umeweka katika upande wa uweledi na naona kama umegusa kwa sababu moja ama nyingine. Hapa katikati kuna ma MC ambao wameingia kwenye tasnia hii ya ushereheshaji. Kwa namna moja ama nyingine kuna sehemu ndogo ambapo wao wanakosea na sio kwa ubaya, lengo ni kuweza kuwekana sawa na kuweza kutambua kwamba kipi mtu anatakiwa kufanya ili shughuli hii ya ushereheshaji isiweze kuonekana kama ni sehemu ama kikundi cha wahuni, Bali ionekane kama ni kazi na fursa stahiki. Ikiwezekana hata mtu ukifika sehemu, ukienda benki, basi ukisema mimi mshereheshaji, basi unapewa milioni 12.
Rasmi ya rasmi.
Yes, ya rasmi.
Na mili yetu inaruhusu.
Na mimi unapewa milioni 12, unarudi nyumbani. Kwa hiyo sasa lengo ni kwamba ma MC wengi wanakosa uweledi wa hizi kazi, nikimaanisha cha kwanza wanakuwa hawana uaminifu kwa namna moja nyingine. Nitoe mfano mzuri, unaweza ukaenda kwenye kikao labda siku ya Jumamosi, umeenda pale Msimbazi Center ama umeenda DDC pale, umeenda kwenye kikao kukutana na wateja zako, mkakubaliana kukupa advance yako labda 800,000 au milioni 1.
Hiyo labda hiyo.
Hii nimetoa mfano.
Labda
Mfano tupo tunapokea 50,000 tupo. Nimetoa mfano. Yes, unapokea advance yako milioni 1 pale, lakini mwisho wa siku ya Mungu anasema ni mengi, si ndio? Ya Mungu ni mengi. Unatoka pale baada ya ile kazi tuwashumu, umepatana na wateja zako labda 1,500,000. Unatoka pale unakupa advance yako labda milioni 1 au ya 800,000.
Ndio.
Unatoka pale harusi ni Jumamosi ijayo. Jumamosi umepewa advance yako. Harusi Jumamosi ijayo. Katikati hapa kwenye Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumatano unapigiwa simu from nowhere. Wanasema wakati unajiandaa Mungu yeye ndo anapanga, si ndio? Unapigiwa simu na mteja mwingine tofauti na yule. Anaba, hello, yes, naongea na MC Mutatina. Yes, ndio mimi, karibu, karibu. Ase samahani, nimepewa namba yako na mtu fulani, tuna kazi Jumamosi. Kumbuka Jumamosi ile ndio Jumamosi ambayo umetoka kupokea advance ya 800,000. Na Jumamosi hiyo mteja mwingine anatokea katikati anakwambia nahitaji kufanya kazi na wewe Jumamosi hii. Dau anakutajia linazidi la yule.
Linazidi ya
Hii ni milioni 1,500,000. Hii ni milioni 1, hii ni milioni 2 na laki ngapi? Na laki mbili. Unasema kwa nini? Basi sasa uweledi unaanzia hapo. Unakuta mtu anaiacha milioni 1,500,000, anaikimbilia milioni 2,200,000. Sasa tayari wale wateja zako wamesha kuhesabu wewe ndio mtu wao. Tayari siku zile wamesha kuandaa tayari. Kwa maana yake hawana mtu mwingine tena zaidi ya yeye. Sasa uweledi maana yake tunaanzia hapo. Utakuta sasa mteja mtu MC anachukua kiwango cha pesa stahiki ambacho kimetoka, anachukua kwa sehemu zote mbili.
Ndio.
Alafu ikifika Jumamosi watoto wa mjini wenyewe, watoto wa mtaani wanakuambia kupiga nyundo au kutia chekundu. Anachukua simu yake anatia chekundu au anatia flight mode, amekula hela huku, amekula hela huku. Kwa hiyo utakuta wateja wakienda kwenye mitandao tayari by MC Wezi.
Hivi au watu ambao wanakutrust mpaka wanakupa hiyo hela advance, ina maana ni watu ambao wanakuwa wanakufahamu au inakuwaje?
Bro, imani tu.
Imani.
Yes.
Sasa unajua, ngoja, nyinyi mna vyama vyenu vile vya MC, unajua mna organization zenu zile.
Yes, yes, yes.
Kwa nini mnapopata labda matukio mawili kwa wakati mmoja, kwa nini usimpasie mwenzako, mwanangu sikia, nishakula pale mwanangu milioni 1.
Yes.
Sasa cha msingi wewe nenda kapige, zuia 800,000, mimi niachie 200,000 kwa sababu ushapata kile. Kwa nini sio hivyo au?
Asante sana ndugu Chobo. Umenikumbusha moment fulani. Ya kaka yangu anamuita MC Kichogo. Kaka yangu MC Kichogo. Kaka yangu mimi namheshimu sana na ni mmoja wa maambasada zake, namheshimu sana na nakubali kazi zake. Kaka yangu naye aliweza kujaribu kufanya kama hicho ambacho najaribu kukifanya. Nimesema kwamba hawa watu tayari ujuzi kazi zetu zinaenda na linki. Yaani mimi nikikufanyia sherehe yako wewe, automatically wewe utasema nimefanya vizuri, sikuwa na tatizo lolote, nimeenda on time, vyombo vimekuja ukumbini kwa wakati.
Sawa.
Wewe unasema bana kuna MC wangu bwana alifanya shughuli yangu vizuri. Watu wananipenda mimi, kwa automatically wewe ukienda ukiwa direct watu wananiamini mimi tayari. Kwa hiyo sasa kitendo cha kufanya kwamba uhamishe pesa iende kwa mtu mwingine, mwingine afanye mtu mwingine, wao tayari ameshaaminishwa kwamba wewe
Wewe ndo unajua
Wewe.
ndio uko vizuri. Sasa kitendo wewe tena kumchukua henjewele kumpeleka tena kwenye shughuli
vizuri sana.
Kazi ya Mutatina we.
ya watu, automatically tayari umesha nini?
Zingua.
Umeshatia doa. Kwa hiyo kidogo ndio maana nikasema umenikumbusha moment ya brother wangu MC Kichogo.
Naua vibe.
Naye alifanya hivyo kwa sababu amepata kazi, kazi zilikuwa mbili, mmoja kwa pamoja, akasema hebu ngoja nipige pasi ya mwisho nipigie huku, alafu mimi nifanye hivi. Kwa hiyo automatically ikaja ikaleta contradiction.
Ngoja sawa, ngoja nyinyi mnafanya kazi kiuweledi, si ndio?
Yes.
Ushachukua advance ya mtu sema hata kama ni hela ndogo, labda huyo amekupa 800,000, alafu kuna mtu kakufuata anakupa milioni 1, it means imezidi pointi mbili tu hapo.
200,000.
Yes.
So kwa nini usimtrust? Kwa nini usimfanyie yule ambaye amekubali kwa 800,000, kwa sababu alikuamini mara ya kwanza? Huyo ambaye amekuja haraka ukatafuta namna nyingine ukamwambia bwana niko busy. Unajua yaani hii inakuja kama wale mafundi wanaoshona nini, wanaoshona nguo. Unajua fundi ukimpelekea nguo sasa hivi, hata kama ana nguo nyingi, hawezi kuambia kwamba bwana hii nguo sasa hivi nitashinda.
Yes. Yes. Yes.
Sema atakachokupa moyo bwana, njoo baadaye.
Yes.
Ili mradi kama hela tu umemwekea mezani, njoo baadaye.
Yes. Yes.
Akatai hela, akatai hela. Kitakachokuja kutokea sasa, wewe utakuja baadaye, ukishakuja baadaye Sasa itabidi nguo ya huyu mwingine aisimamishe ashone yako.
Yes. Yeah.
Hiyo nazungumzia kwenye upande wa nguo kwa sababu hiyo inawezekana kwa mara moja. Sasa tukija kwenu nyinyi bana, hiyo inakuwa changamoto.
Yes, yeah, sure.
Mwanangu leo ushawahi kufanya hivyo?
Vipi hivyo?
Ah, hujaelewa umboi kwa akili.
Bwana Mutatina, tukiwa tunaelekea kumalizia malizia,
Mm. Mm.
ushiriki wa serikali umekuwaje kwenye masuala kama haya? Na kwa sababu tunafahamu unafanya masuala ya kisheria, kwa hiyo kuna watu kama hii scenario, kwa mfano kama hiyo Chobo anachozungumzia hapa, point mbili tu zinaweza zikamuingiza mtu behind bars, na I'm sure katika fani ambayo watu wanaaminiwa ni fani hii ambayo wewe uko, ni fani ambayo watu wana imani ya moja kwa moja, yani mtu ana bana, huyu ni MC, watu hawakujui Chobo, watu sio ndugu zako baba,
Yes. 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 Yes.
Mm.
wanaku 500,000 na ya kutolea unapewa, hawakujui.
Tena imagine wewe umezungumzia sio cash it means na kutoa. Sasa hivi unaelewa jinsi gani ambavyo tozo zimekuwa zinawaumiza.
Zimeshuka bwana.
Hazijashuka bado.
Zimeshuka bwana.
Oh, wameshusha tozo. Tozo zimeshuka tozo.
Zimeshuka bwana. Hayo tuyaache.
Oh, tozo zimeshuka jamani.
Hayo tuyaache.
Ah, oh.
Kuna wasemaji, kuna wasemaji
Oh, sawa sawa.
Hayo tuyaache.
Ah, unajua kweli bwana huyu mwana wa ukweli nimekubali mshereheshaji. Oh, hivi ngoja kwenye harusi ya mwezi mkawa ma MC wawili.
Hizo shughuli ikitokea MC anaoa ndio inakuwa combination.
Eh. Eh. Ah, mimi kwa sababu nyinyi wote nimependa huduma zenu. Naweza nikawaalika bwana.
Sawa tu.
Eh.
Utamfuata huyu privately, utampa dau lake, utanifuata na mimi, lakini hiyo inategemea na chemistry.
Eh. Eh. Eh.
Kwa mfano mimi na Mutatina tunaweza tukafanya harusi moja na ikawa nzuri, lakini sasa ukamchukua Mutatina na mtu mwingine.
Kwa eh. Eh. Kwa mwanangu hadi mimi unanipiga dawa. Tuachane kwa wasikia. Oh, ngoja kumalizia unajua.
Kwa kumalizia.
Sasa hivi kuna vijana wengi sana wanaamini kwamba shule ndio kila kitu. Sawa, japokuwa tunaenda shule ili kuelimika, kujua moja, mbili, tatu pa kuanzia, na vijana wengi sana wanaamini wakishamaliza shule moja kwa moja wapate ajira aidha serikalini ama kwenye masekta binafsi. So wewe ukiwa ni moja kati ya vijana ambao umejiajiri kupitia tasnia ama kupitia kipaji ambacho wewe unacho, unawaambia nini vijana ambao wanadhana kwamba wakishamaliza shule yani lazima wao waajiriwe bana?
Yes, cha kwanza ambacho ningeweza kuongea na kuliweka hili sawa ni kwamba cha kwanza tunapata elimu ili kuweza kuelimika. Elimu sio kwamba kupata ajira, tunapata elimu kuweza kuelimika na kuweza kuishi na different society. Ni kwamba ukishapata ile elimu maana yake unaweza kuishi na mtu ambaye wa aina yoyote.
Yote.
Kikubwa ni kwamba baada ya kupata elimu, hebu tumia elimu yako kuweza kujikwamua wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo niwaambie tu vijana kwamba waliopo mavyuo sasa hivi wanaomaliza ma UE kutoka Tumaini pale University, kutoka wapi, kutoka mawapi pale UD, ni kwamba ajira zipo. Ajira zipo. Ajira zipo, na kikubwa kinachotakiwa kufanyika ni kwamba ni wao kujiamini kwa kinachokifanya, na sio kujiamini kwamba ni kuwa tayari kukutana na changamoto, kuface changamoto zile ambazo wanakutana nazo. Yes.
Okay, sawa. Na kwa kipindi hiki ambacho tupo sasa hivi, unajua janga la corona, nataka uzungumze tu kwa uchache. Cha kwanza nataka uniambie ni nyimbo gani ambazo sasa hivi zimekuwa zinapendwa sana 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 kwenye sherehe zenu ambazo nyinyi mnafanya, au wimbo gani ambao unapendwa sana sasa hivi?
Unajua maharusi wengi wanapenda current song.
Eh, eh, eh,
Yani current song nikimaanisha nyimbo ambazo zimetoka muda sio mrefu, nyimbo ambazo ni za kisasa.
muda si mrefu.
Lakini ukienda kwenye nyimbo ambazo zinafaa sana kwa maharusi, kila harusi, kila bibi harusi au bwana harusi kuna nyimbo ambayo yeye anakuwa anapenda.
Eh, mm,
Kwa hiyo ni vigumu kusema kwamba ni nyimbo fulani, nyimbo fulani, kina Matharati, kina nini, kina nini hivyo, kina Diamond Platnumz hiyo hivyo watu wanaingia nazo, kina Jealous, Alikiba featuring Mayorkun, hivyo wanapenda sana.
eh, mm.
Yes.
E bana, sawa, kwa niaba bana, kwa sababu nitaka nisikie kitu, nitaka nisikie humo ndani wimbo, nilijua tu lazima Diamond hiyo lazima ihusishwe bana. Sawa, okay, of course bana, tulikuwa ni timu ya watu watatu muda, naona muda umekuwa sio rafiki sana, lakini nakuahidi kwamba nitamwalika siku nyingine kwa sababu kuna madini mengi sana inabidi tuyapate bana, kutoka kwa ma MC hao, kwa sababu kuna vitu vingi sana nakubana navyo, kwa sababu kuna clip moja bana nimeiona juzi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii bwana, mtu kaenda kumtunza mwenzake fire extinguisher bana.
Yep. Du, du, du.
Unajua kwa nini kafanya hivyo? Ni kutokana na matukio ambayo yamekuwa yanatokea sasa hivi hivi karibuni kuhusiana na wakina dada wanachoma choma moto. Kuna tumeona yule Grace alimchoma mwenzake ndani, lakini hajakaa hajatulia. Tukaona mwingine pia akachoma nyumba, lakini tumeona nyingine jana juzi Zanzibar akachoma gari mwanamke. Kwa hiyo matukio yamekuwa too much bana, lakini sawa.
Mimi undani bana, sina la ziada. Ilikuwa ni show yetu bana ya Utamaduni Express, tulikuwa wote kuanzia 3 kamili mpaka sasa hivi 6 kamili.
Yes.
Timu ya watu watatu ndani, MC Arson na mimi Francis Chobo. Lakini kwa kumalizia tu kwa haraka haraka, short and clear, wakitaka kukupata, kufanya kazi na wewe MC, wanafanya vipi au wanakupataje?
MC Mutatina cha kwanza anapatikana kwenye social media zote, nikimaanisha Instagram, nikimaanisha Facebook, na WhatsApp kwa tunapatikana. Instagram napatikana kwa jina la MC Mutatina, Facebook napatikana kwa jina la MC Mutatina. Vile vile kwa namba yangu ya simu ni 0713 28 73 51. Before sijamaliza, cha kwanza kabisa niweze kuwashukuru hawa watu ambao inawezekana wao ndio wamekuwa chachu ya mimi kufika hapa leo. Leo mimi najinunulia ugali, dagaa na kachumbari, Angel anafahamu. Kwa hiyo ni kwamba nawashukuru sana watu. MC Sungura, wherever you are brother, much respect to you, nakupenda sana. Angel pia tuko pamoja hapa, naheshimu sana kazi yako bro, much respect. Bila kumsahau kaka yangu, ndugu yangu, na mama yangu mzazi Zul Ahmed Mtopwa, ukiwa airport hapo mamangu, nakupenda sana. Babangu mzee Swadi Msasa, I love you dad, I love you dad, I'm sure you know. Yeah, pia vile sorry Chobo, rafiki yangu wa karibu sana, rafiki yangu wa karibu sana ukiwa Shinyanga High Court, Edita Edward Yaule.
Bana. Endelea.
I love you mama, I love you mama. Hivyo. Shukrani sana Chobo.
Okay, sawa bwana, tunajua, unajua ma MC.
Ana show love.
Ma MC.
Sisi tumalizaje kuongea?
Najua, mimi najua ma MC bwana. Ndio maana unaona kuna mtu wewe tulia.
Na mimi naomba nishukuru basi.
Ndio maana kuna mtu subiri. Ndio maana juzi kuna mtu akawa anasemaje, bwana, mimi ni MC ambaye nafanya kazi bwana, shughuli yako unakula kwa wakati na tunamaliza kwa wakati. Kutana na MC bana wakianzaga kuongea uwaga wamalize. Okay, of course, shukrani kwa Eco Sanaa Terrace ama Eco Sanaa ambao wao wameweza kuhakikisha kwa namna moja ambao tunasikilizana kwa uzuri kabisa tokea pale ambapo ulipo, lakini shukrani zangu za dhati kwa DOP wangu Gio ambaye amehakikisha kabisa tunang'aa kama hivi baada ya muda mfupi hizi YouTube pia usisahau kusubscribe na tawe uliopaishwa utakutana huko na okay, unaenda mjini.
Gio! Tunang'aa, tunang'aa. Na mzigo utapatikana YouTube, eh? Utakutana nayo. Unaenda mjini.
Okay, sawa bwana, kwa niaba ya crew nzima ya Utamaduni Express na kuacha na wimbo hapa wa Diamond featuring Focalistic, ngoma inaitwa Iyo Iyo, na kutunza pia inaruhusiwa, au sio?
Na kutunza inaruhusiwa, eh.
Sawa.
Thank you. Kesho nayo ni siku japo si sikukuu.
Shukrani sana.
Woo!
Yes,
Video kidogo unaita.